Leo nimewaletea picha ambaye inamuhusu huyu padri ambaye alikuwa na roho ya kishetani ndani yake, roho ya kipepo utoka uamini. Alikuwa akinyanyasa watu vibaya mno, anawatesa na kuwafanya vile awezavyo. Kama nilivyokuambia, huyu ni padri, wengine wanamuita father ama papa. Utoka uamini, alianzisha kituo kikubwa ambacho kilikuwa kama shule ya kuweza kuwafundishia watu ambao walikuwa na matatizo ya kuona. Jamii ilimpenda kweli na kumuona mtu wa tofauti kama msaada mkubwa kwenye taifa, pasina kujua kwamba ndani yake alikuwa akifanya vitendo vya kikatili, anawatesa vipofu hawa, anawafanyia vitendo vya kishetani vibaya mno. Alikuwa na roho mbaya. Na sio hivyo tu, utoka uamini, alikuwa akiwabaka watoto wa kiume, anawatafuna kamvilingo, anakula kamvilingo kwa wanaume tu. Mdingi alikuwa na roho mbaya vibaya mno, na vipofu wa kike anawatafuna vitumbua, anawabaka, anawalamba kitumbua. Mdingi alikuwa ni mkatili vibaya mno. Na siku leo kuna kijana alikuwa akihitaji kuweza kumtafuna kamvilingo. Tulia nikutafune kamvilingo wewe. Mshikaji huwezi kuamini kwamba alichanganyikiwa na alimpiga na kitu kizito. Huyu mshikaji ni kipofu, ijapokuwa jina lake tutalijua mbele ya safari. Mshikaji utakao uamini kwamba alianza kujitafuta na alifanikiwa kutoka nje. Mchaka mchaka hakuhitaji kujiuliza, ingawa alikuwa akidondoka, ila mshikaji alikuwa akitafuta geti liko wapi ili mradi aweze kukimbia. Kama bahati yake alifanikiwa kutoka nje. Aliamini sasa nimefanikiwa kutoroka, lakini hutoka uamini. Juhudi zake zote hazikuweza kuzaa matunda. Mshikaji aliishia kukamatwa pale. Unadhani nini atafanywa baada ya kukamatwa? Na kama tunavyomjua Father, Papa au padri alivyokuwa ni mkatili na ana roho ya kishetani. Kupitia picha hii utaenda kujifunza kitu kikubwa kweli, na ni picha kali kinoma noma, na na imani utaipenda kwa sababu picha hii ina vitu vingi kweli vya kujifunza. Huyu pasta ni kwa nini anakula vya mvilingo vya wanaume na ni kwa nini anabaka wanawake? Mimi nadhani ongozana na mimi mpaka mwisho, tutaenda kujua ni kwa nini huyu pasta anatenda vitendo vya kikatili na vitendo vya kigaidi kama hivi, japokuwa taifa limekuwa likimuona kama ni vile mtu mwenye thamani kubwa, lakini kumbe ni mtu mkatili kinoma noma. Na duda letu linakwenda kwa jina la Father anayekula waumini ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo. Hii ni channel yangu mpya. Usipo subscribe hii channel, basi ujue kwamba itakuwa ni ngumu kweli wewe kuweza kupata movie zangu. Shabiki ambaye hataki kusubscribe channel yangu ni kiazi tu. Naifungua dunia, tunakutana na huyu dada. Huyu dada alimleta kaka yake hapa. Ili ni eneo ambalo liko mahususi kabisa kwa sababu ya kuweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya upofu. Wanakusaidia chakula na kila kitu, alafu then wanakupatia na elimu pia. Basi mshikaji alikaribishwa mpaka ndani. Alikuwa na furaha kubwa kinoma noma baada ya kuweza kufika kwenye hichi kituo. Basi walinzi walimchukua na kuweza kumpeleka mpaka ndani, aje aonane na papa, aje aonane na padri. Basi akawa anamtoa yule mlinzi. Mshikaji alijisikia faraja kweli, anafurahia kuja kwenye hichi kituo pasina kujua kwamba huyu papa huyu, huyu padri huyu, huyu mtu huyu ni mpenda twa mvilingo, anapenda chini, ni mdhambi, ana roho ya kishetani na anawasaidia hawa kwa sababu ya kuwanjunja twa mvilingo. Yani afanye hivi eti kwa sababu ni mtu mwenye upendo? No, anafanya hivi kwa sababu anataka twa mvilingo. Anataka kutafuna vitumbua na vya mvilingo vya wanaume. Na basi bana, tukija kwa upande wa pili tunaona watu ambao walikuwa na matatizo ya upofu walikuwa wakipewa msosi, na huku mshikaji alikuwa akiandaliwa na alikuwa akivalishwa sare kama wengine. Huku upande wa pili vipofu waliendelea kula. Kuna mchanganyiko, kuna wa kike pamoja na wa kiume. Kuna mshikaji alikuwa akiumwa na alinyosha mkono kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya kweli. Shida ni nini? Kiukweli naumwa sana, naomba nimsaidiwe. Mpumbavu nini? Kula hapo, unapewa chakula alafu unaanza kuleta upumbavu. Yaani hapa ni ukatilini. Mshikaji kutoka uamini kwamba alianza kutapika pale. Mshikaji alianza kumtembezea mtimbo, unatapika chakula ambacho tumekupatia sisi, kula iko chakula. Utoka uamini kwamba mshikaji akaanza kulishwa yale matapishi. Ah! Watu makatili wewe. Muda si mrefu papa akatimba, padri akaingia mpaka ndina. Basi wanafunzi wote kabidi waweze kusimama na kuweza kumpatia heshima. Wote hao unaona hapo, wote ni vipofu, wanaishi kama wanafunzi, lakini humu ndani wanaishi kama jela, ijapokuwa taifa zima linatambua kwamba wanaishi kama wanafunzi. Akamwambia leo kuna mgeni mpya. Walijisikia faraja kweli na wakawa wanamkaribisha. Mshikaji anatabasamu tena, sikia raha mimi. Oh, najisikia la. Padri anamzumu tu mshikaji anavyojilimbwasa. Mwamba anavyochekacheka. Padri anasema aka ni kamvilingo kangu ka baadaye aka. Na wewe vipi? Huyu hapa ana shida gani? Mbona kama anaonekana huko sawa? Huyu hapa alikuwa akitupa chakula huyo mpumbavu. Hapana, mimi naumwa. Unajibu? Yaani mlinzi wangu anazungumza unajibu? Piga push up 50 hapo mpumbavu mkubwa wewe.
Mshikaji aliongea kidhani kwamba atatetewa, lakini cha ajabu kapewa adhabu ya kuweza kupiga push up 50 kwa kosa la kumjibisha mlinzi huyu padri. Basi mshikaji alianza kupiga push up. Sheria zangu kama zilivyopangwa inatakiwa kuzingatia. Napata chakula kwa shida hiki. Hakuna serikali wala taasisi wala mtu binafsi ambaye anakuja kunichangia hapa kuhusiana na masuala mazima ya chakula. Kwa mtu akitupa chakula changu, huyo ni mpumbavu tu, ni lazima adhabu yake itamuhusu. Hichi kituo najitahidi kuweza kukitunza kwa jasho langu na damu zangu na nguvu zangu. Kwa hiyo inabidi muwe watiifu, la sivyo tukio chafu litawakumba. Alafu mdingi akawa anajichenga pale. Mshikaji akabaki anashangaa, mbona kama humo ndani mna vitu sivielewelewi. Mwamba akawa elewelewe, lakini no way, ikabidi tu akae pale na mdogo mdogo akawa anampatia chakula. Basi mshikaji akawa anakula pale. Ilifika time ya kuweza kuingia klasi, basi mshikaji akawa anatimba. Ili ndo darasa wanajifunza kusoma na kuandika. Na imani wewe ni kijana mpya eh? Umejuaje? Tunakujua tu harufu yako. Vijana wapya wanakuwa na harufu za tofauti za huko nje. Of course hii ukifika humu ndani utapata tu harufu ya humu ndani. Nimefurahi kufahamiana na nyinyi. Mimi naitwa Zaki. Basi mshikaji akawa anajitambulisha na kila mtu akawa anajitambulisha. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Zakia au unaweza kumuita Zaki. Muda si mrefu teacher akatimba. Alikuja hapa kwa sababu ya kuweza kufundisha na akamwona kijana mpya. Oh, wewe ni kijana mpya, si ndio? Ndio. Niambie unaitwa nani? Kwa majina naitwa Zaki. Basi karibu sana. Na teacher akawa anampa hesabu pale. Vipi? 2 mara 2 toa 2 gawanya kwa 6 alafu zidisha kwa 12 toa 7. Mshikaji kaskuti pale. Ni 9 mwalimu. Safi, safi. Basi akawa anampigia makofi pale. Basi teacher akawa anajichenga zake pale. Basi bana, ilifika time ya mapumziko na mshikaji akapata marafiki watatu. Mmoja anaitwa Pepe, mwingine anaitwa Sawa na mwingine anakwenda kwa jina la Frenki, na yeye anaitwa Zack. Hao ndo marafiki wake wapya ambao mshikaji aliweza kupata ukaribu nao na walikuwa wakipiga story muda wote. Leo bana, hutoka uamini, kuna mdada kafumaniwa. Unaiba mkate mpumbavu wewe. Kikweli njaa ilikuwa imeniuma, sikuwa na namna jamani, wewe kaka nione huruma. Hutoka uamini, unaiba, alichomwa na pasi. Hizi ndo adhabu za hapa. Papa ni mshenzi wewe. Na ikifika night hutoka uamini. Anachaguliwa kwa kijana kalikonona nona, tena kwa kijana kadogo kadogo kabisa. Huyu si mtoto kabisa huyu. Unajua hapa kwenye hichi kituo kuna vipofu wadogo wadogo, kuna wakubwa kubwa, yani kuna lika za tofauti, lakini wote padri anakula. Anawatafuna kamviringo. Hutoka uamini, alimtafuna udogo, na baada ya kuweza kumtafuna mtoto watu hajawahi kutafunwa kamviringo jamani, maskini ya Mungu. Hii ni dhambi kubwa. Ni mshenzi. Ni mshenzi sana huyu pasta. Na leo aliweza kupata taarifa za kifo cha mtu. Utoka uamini yule dogo alipoteza maisha. Maana pasta alimpelekea moto. Anapeleka moto. Akianza kukamua kamvilingo ni masaa 9 mpaka 10. Basi bana, ikabidi uweze kumchukua na kwenda kumtupa polini, kwenda kumzika. Yaani wanamfukia kama vile wanafukia mbwa tu aliyokufa. Ni ukatili ulioje. Leo bana, pasta alikuwa akiwasisitiza kwamba kuna ugeni unakuja hapa. Hakuna mtu wa kuongea chochote. Kazi yenu ni kusema tu karibu na kutabasamu mbele yao. Na muda si mrefu kweli bana, ugeni ulitimba. Kuna mtu alikuja kwa sababu kuja kusalimia kwenye hichi kituo. Watu tofauti tofauti wamekuwa wakija, kama unavyojua tena, vituo vya kulelea watoto yatima au kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Uoge kuna watu wengi wanakuja kwa sababu ya kuweza kutoa msaada. Ndio hivyo bana. Huyu hapa ni msanii, na ni msanii ambaye anafanya vizuri kweli. Alikuja kwa sababu ya kuweza kutoa shukrani zake za dhati kulingana na namna ambavyo mashabiki zake wamekuwa wakimsupport. Alikuja kwa sababu ya kuweza kutoa zawadi kwenye hichi kituo. Ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa kila mtu. Waliimba, wakafurahi, wakacheza nyimbo zake. Ilikuwa ni furaha kubwa. Na alipata time ya kupiga story na yule kijana. Akawa anamuuliza vitu mbalimbali na mara ghafla padri akamuona. Ikabidi amshtue mlinzi wake pale, go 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 go. Basi mwamba ikabidi aweze kutimba pale. Oh, mheshimiwa vipi? Naona mnapiga story. Ndio, tunapiga story. Na imani utakuwa umefurahia, si ndio? Vipi, umekionaje kituo chetu? Kipo vizuri eh? Umekipenda eh? Ni katika namna tu ya kuweza kumzuga asiendelee kupiga story. Na watu maybe wanaweza katoboa siri. Basi ilifika time yule mshikaji ikabidi aweze kujichenga, na ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa huyu padri, maana mshikaji amekuja hapa na ameweza kutoa msaada mkubwa. Lakini kwa yule ambaye alikuwa akipiga story na yule mgeni, kilichomfuata ni hiki hapa, ni kuchomwa na pasi. Mpaka zake anabaki na shangaa. Alichekelea kuja hapa, lakini kuna unyang'au unafanyika, ukatili. Watu wanalo mbaya. Mdingi analo mbaya vibaya mno. Na yoyote ambaye atakayerudia kufanya kosa kama ambayo amelifanya huyu, nimetoa adhabu hii ndogo kwa mara ya mwisho. Laundi hii nitamkili, nitamuua, na mwili wake nitaenda kuufukia kama mbwa tu. Jichengeni pumbavu. Vipofu washenzi washenzi, cheki wengine hawaelewi hata wanaenda wapi. Na kuna huyu dada alikuwa akishuhudia kila kitu.
Alikuwa akijisikia vibaya juu ya ukatili ambao unafanyika humu ndani. Huyu bidada utoka uamini ni daktari wa kwenye hichi kituo na alikuwa akizungumza na huyu mgonjwa. Utoka uamini, huyu dada ambaye alikuwa akizungumza naye hapa ni mjamzito. Unataka kuniambia kwamba kinachosemekana ni kweli? Ndiyo, ni mjamzito. Akuba babake mdingi alimaindi vibaya mno. Alikasirika kwa sababu kwenye hichi kituo haitakiwi mtu yote abebe mimba. Itakuwa ni sifa mbaya kweli kwa upande wake, kwa sababu jamii haiwezi kumuelewa kipofu anapataje mimba. Niambie hiyo mimba ni nani amekupa? Niambie hiyo mimba ni nani amekupa? Bidada ikabidi aweze kusema ni nani ambaye amempatia mimba. Kuba babake pasta alitoka akiwa moto vibaya mno, alimgonga ngumi. Kumbe alikuwa ni mlinzi wake bana, alimtembezea mtimbo wa kufa mtu. Kumbe bana padri anajua ngumi bana. Ni mpiga ngumi, alimtoa nduki mlinzi wake vibaya mno. Asubiri eti sijui watu wengine wampatie adhabu, adhabu anakupa mwenyewe. Na yule dada ambaye alikuwa amebeba mimba, utoka uamini kitu ambacho anafanyiwa, anatolewa mimba pale pale. Daktari anaingiza mkono kwenye kitumbua na ananyofoa kile kitoto. Mbona huo ukatili kama umezidi eti? Na baada ya siku 3 toka uamini, mdada damu zilikuwa zikitoka nyingi. Na huyo daktari akawa anamwambia inabidi huyu apelekwe hospitali kubwa kwa sababu hapa hawezi kutibiwa, anatoka damu nyingi, atapoteza maisha. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unakuwa mkatili? Kwa nini unakuwa mshetani? Kwa nini unakuwa mdhambi wewe? Wewe una roho ya kishetani ndani yako, sio bure pumbavu nini unamwambia nani ana roho ya kishetani? Wewe huna uwezo kunyenyea sauti mbele yangu, mpumbavu mkubwa wewe, mshenzi mmoja. Pastor alikuwa ni mkatili, ni nyang'au. Hataki la kuelewa, mshenzi ni mingu yo wanuwe ukuyowa. Shenzi ni mnyama, ni shetani. Huku upande wa pili tunakutana na ikapo. Kunao vipofu wawili ambao wanapendana kweli. Kikweli nakupenda sana Hidaya, wewe ndo kila kitu, hata mimi mwenyewe nakupenda sana Hamisi. Basi mabusu ndo kitu ambacho kikiendelea pale. Shuka basi chini Hidaya, utoka uamini. Mwamba kamshusha Hidaya mpaka kwenye injini. Hidaya akaanza kulamba injini. Kumbe ndo upumbavu ambao mnafanya huku, si ndio? Jamani tunaomba tusemee, hakuna cha msamaha. Wewe wa kiume jichenge, ondoka hapo chap chap, la sivyo nitakupa adhabu mbaya vibaya mno. Mlinzi ikabidi aweze kumtoa yule wa kiume, alafu akaenda kubadili wewe. Hidaya, si unajikuta wewe ni mtaalamu wa kunyonya nyonya vitu ambavyo havinyonyeki. Shuka chini, lamba pipi hiyo. Huku mshikaji alimaindi vibaya mno. Mchumbaki alikuwa akilamba pipi na yule mwamba alikuwa tu akipiga wewe pipi tamu, wewe unalambaje hivyo? Ni tamu ukishika na makende. Mwamba ni analia kwa sababu demu wake analiwa. Basi bana, ni wakati mwingine mashikaji watatu walikuwa akipiga zao story na huyu father alikuwa akisogea hapa. Hawa bana ni vipofu, hawajajua kama father amekuja. Leo nataka nioneshe father ambavyo huaga anazungumza. Kiukweli siwezi kuacha upumbavu ambao mnaofanya. Hichi kituo na kigharamia kwa nguvu kubwa, kwa damu na jasho, najaribu kuweza kukipambania. Yoyote ambaye atatupa chakula changu ni lazima tukio chafu limkute, na yoyote ambaye atarudia makosa ambayo ameyafanya huyu nitamkili. Basi wanacheka. Mshikaji alikuwa akiigilizia sauti ya papa, anacheka mpaka anapepesuka mara ghafla.
Nini nimeshika? Mbona kama papa?
Ni nini ambacho mnakifanya hapa? Utoka uamini kwamba miamba alitoka mbio vibaya mno baada ya kusikia sauti ya papa. Wanakimbia kimbia, huyu elewi aende wapi na huyu aende wapi. Mdingi anawashangaa tu. Ni watu wengi kweli wamekuwa wakitamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, lakini changamoto kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipitia ni kuweza kukamilisha ile masaa 4000 ili mradi aweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Ni kweli bana, YouTube ni platform ambayo inalipa vizuri kweli, na ni vijana wengi wametajirika, wamekuwa mabilionea kwa kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, ijapokuwa changamoto kubwa ni kuweza kuyatimiza yale masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na siku ya leo nimekuja na kofa kidogo tu, nahitaji kuwasaidia wale wote ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Wewe nicheki kwa hizo namba 0755660003. Sio bure jamani, kuna kiasi kidogo kweli utachangia ili mradi tuweze kusapoti mchongo. Wewe nicheki WhatsApp kupitia hizo namba, alafu nikusaidie ni namna gani uweze kupata masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na basi bana, siku ya leo tena kuna ugeni umetimba hapa.
Huyu ni waziri, amekuja kwa sababu ya kuweza kutembelea hichi kituo. Kama nilivyokuambia, ni watu wengi kweli wamekuwa wakitembelea hichi kituo kwa sababu ya kuja kutoa misaada na kuweza kusalimia watu ambao wana matatizo ya upofu na kuweza kumpongeza huyu mdingi kwa namna ambavyo amejitoa. Basi waziri alipata fursa ya kuweza kuongea na baadhi ya wanafunzi wa hapa. Vipi, unatamani kuwa kama nani hapo baadaye? Mimi natamani kuwa msanii mkubwa kama Kamba the Don, niimbe watu wengi wanipende. Oh jamani, wao anapenda, anamfuatilia Kamba the Don huyu, anapenda kuimba, ndio anaonekana yuko vizuri. Basi akamfuata na mshikaji ambaye anaitwa Zaki. Ehe, na wewe niambie malengo yako ni yapi? Mimi natamani nije kuwa kama Genius. Anamfuatilia Genius kweli huyo. Ehe, mshikaji anatamani awe kama Genius, sauti ya Simba. Ehe, na wewe unatamani kuwa kama nani? Mimi natamani kuwa kama wewe. Oh jamani, huyu dada naye alikuwa akitamani kuwa waziri kama huyu dada. Basi bana, siku leo kama kawaida anachaguliwa kijana ambaye amenona nona mabobiso, yani kijana ambaye amenona nona makalio, anaenda kuwa chakula cha father. Mshikaji alikuwa juu, vipi mbona mnanileta sehemu nzuri inaonekana nzuri, wewe twende. Basi mshikaji mdogo mdogo anasogea pasina kujua kwamba anaenda kuliwa kamvilingo na papa, anaenda kuliwa kamvilingo na pasta. Tulia hapo kijana. Basi mshikaji akawa ametulia. Muda si mrefu father akatimba na alimtupia kitandani, anahitaji kutafuna kamvilingo. Mshikaji kapagawa kachanganyikiwa, alichukua kitu kizito alimbona nacho pale. Mshikaji akaona miguu nisaidie, miguu nisaidie. Mwamba ni kipofu, haoni chochote, lakini alijaribu kuweza kujikwamua na alijichenga, na father ikabidi aweze kumuita mlinzi wake. Basi mlinzi akatimba chap chap, kamata ile ng'ombe, imekimbia imekimbia. Yani mimi nazungumza, nataka nizungumze mara mbili, kamata huyo chap chap. Basi utoka uamini kwamba mlinzi ikabidi atoke chap chap na kwenda kumtafuta. Huku upande wa getini, mlinzi wa getini alikuwa na tumbo la koala akiala. Mshikaji kafanikiwa kuweza kutoka getini na akawa anasema, Mwenyezi Mungu nisaidie, nisaidie mimi Mungu, nifanikiwe kuchomoka hapa. Lakini utoka uamini mlinzi yuko mdogo mdogo anamfuata kwa sababu anajua ni kipofu, hawezi kufika mbali. Na ni kweli bana, mshikaji hakufika popote, alikamatwa. Na kama unavyomjua papa, unamjua father, ni mkatili. Alimpelekea mtimbo kufa mtu, alipiga na kupiga, alafu kamwambia mlinzi wake, nipelekee chumbani huyu nikamtafune kamvilingo. Mshikaji alitafunwa kamvilingo eti alipididiwa, walimpididi. Jamaa amelambwa mababiso, amelambwa matako. Utoka uamini. Wenzake wanatoka nje, lakini mshikaji alikuwa akibaki ndani. Ameliwa eti. Miamba wanachapa, wanapiga mshikaji asikii maumivu kwa sababu ana maumivu makubwa moyoni. Ameliwa makalio. Unadhani hizo fimbo zinauma tofauti na ile kunjunjwa kule kati? Ni huzuni. Shuleni mshikaji ni mtu wa kulala. Ukimgusa mshikaji anachanganyikiwa, anapagawa kwa sababu anahisi kama vile unataka kumjunja makalio yake eti. Ile kitu imemwathiri vibaya mno. Mwamba ameathirika kisaikolojia, amefanyiwa ukatili ambao hakuwahi kutegemea. Mshikaji alipelekwa mpaka kwenye ule hospitali ya pale pale. Basi daktari ikabidi aweze kumhudumia huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Zaki, lakini akamwambia taratibu, nakuja muda si mrefu. Baada ya daktari kuweza kutoka, mshikaji akaamua kuitumia kama fursa. Akakagua kwenye vyombo, yani vifaa vya daktari. Mshikaji akakutana na mkasi. Unajua madaktari hawakosagi mikasi, eh? Basi mshikaji hutoka uamini kwamba aliuchukua ule mkasi akaona huu utanisaidia mbeleni. Na basi bana, siku ile ilikuwa ni siku ya usafi, kuweza kusafisha nje ya ule mjengo. Lakini mshikaji akawa analalamika pale, nyoka imening'ata, nyoka imening'ata, shida nini, tatizo nini? Basi mlinzi ikabidi aweze kumcheki mshikaji kwa sababu nyoka ilikuwa imemng'ata. Kumbe ilikuwa ni janja janja. Mwamba alichomoa mkasi na alimchoma choma mshikaji pale. Na akawa anawaambia wenzake tushikane mikono, tushikane mikono. Basi wamba ikabidi waweze kushikana mikono. Lengo kuu ni kutoroka, hakuna namna. Ilibidi aweze kutoroka. Mlinzi hawezi kuwafuata, hawezi kupiga kelele wala hawezi kufanya chochote kwa sababu amejeruhiwa. Wamba hutoka uamini kwamba walikimbia mpaka walifika mbali. Huku yule mshikaji alikuwa akitibiwa. Father alitimba akiwa moto kinoma noma. Nini ambacho kimetokea? Kiukweli ameumia vibaya, inabidi apelekwe hospitali. Hakuna cha hospitali, atibiwe hapa hapa, apelekwe hospitali kubwa. Ameumia vibaya, atapoteza maisha. Papa, Father, naomba nipelekwe hospitali, nitakufa. Hakuna cha kufa hapo, mshenzi nini? Unaacha watu wanatoroka afu unaniambia tunataka kupona, mshenzi mkubwa wewe. Father ni katili mpaka kwa walinzi wake. Kwa kweli Father ni katili. Umeona anachomfanyia mwenzetu? Mimi sijapenda. Ehe, mnafanya nini hapa? Badala ya kwenda kukamata, mnaanza kushangaa shangaa. Miambo anamuogopa Father vibaya mno kwa sababu ukimletea ngendembwe linakukuta tukio chafu. Nimewambia sasa hivi kawatafuteni hao wapumbavu. Basi wale miambo ikabidi waanze kuwafukuza wale vipofu ni wapi ambako wameelekea. Na wamba katika kukimbia kimbia Walikutana na mshikaji wa Guta na walimuomba kweli awasaidie. Na Mungu akasema hakuna shida, akawasaidia. Tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki. Tutakulipa tukifika mjini. Twenzao bana tuwapeleke. Miamba wanafurahia kwa sababu wamesaidiwa, walikuwa wakishangilia vibaya mno. Huku walinzi walizidi kuwakimbiza, wanatafuta ni wapi ambako wale miamba wameelekea. Tumefika, tumefika. Miamba wanashangilia vibaya mno, wanajua wamefika mjini. Kumbe wamefika bana. Wamefika kwenye ile shule ambayo walikuwa wametoroka. Haya, shukeni, tumeshawafikisha kwenye shule yenu. Nendeni, nendeni chapchapu. Miamba waamini na walipewa adhabu za kutisha. Kama unavyojua, walipigwa pasi kwenye miili yao. Fadha ni mkatili vibaya mno, ni mnyama, ni nyang'au na hajawahi kuchekaga hata siku moja. Walipigwa fimbo, kila mtu fimbo milioni 10 10. Kila mtu alipigwa fimbo milioni 10. Adhabu za kutisha. Miamba alikuwa amelegea kwa sababu adhabu watapewa mpaka wafe, yani mateso mpaka wafe. Kwa kweli mimi sitamani kufa kwa namna kama hii. Sitamani mimi. Sitamani kufa kizembe kama hivi. Hata mimi pia sitamani kufa kizembe kama hivi. Na dada alikuwa akishuhudia kila kitu. Leo ilimuuma akasema hapana. Siwezi kuvumilia kuona ukatili ukiendelea kufanyika namna hii. Lazima nifanye kitu. Hao walinzi ilifika time ya kula, ikabidi waende kula kwa sababu ilikuwa ni time ya kuweza kulifanya tumbo liweze kuenjoy. Basi yule dada alitumia fursa kwa sababu ya kuja kuwafungulia wa vijana kwa sababu hakutaka kuwaona wakifa mbele ya macho yake. Basi miamba aliweza kufunguliwa pale taratibu, na lilikuwa ni jambo jema kiujumla kwa sababu hawa miamba wangefia hapa. Chap chapu, nendeni mkaungane na wenzenu muweze kufanya kitu kwa sababu mkiendelea kukaa kimya mtakufa. Huku walinzi waliendelea kula, wanakula ugali, kuku, nini, nyama kama zote, wanaenjoy vibaya mno, tofauti na maisha ambayo wanaishi vipofu. Huku vipofu wameungana na mshikaji ambaye anaitwa Zaki ndio alikuwa kiongozi wao. Kiukweli hatuwezi kuendelea kuishi maisha kama haya, hatuwezi kuendelea kunyanyaswa kama hivi. Imefikia hatua sasa inabidi tusaidie maisha yetu. Bora tufe tukiwa tunajitetea kuliko tunakufa taratibu. Anakufa mmoja mmoja, anakufa mmoja mmoja mpaka wote tutateketea. Wanaume tunaliwa vya mvilingo, tunaliwa kamvilingo wanaume, alafu wanawake wanaliwa kitumbua. Jabali kama wewe, mwanaume shupavu kama wewe, umeliwa kamvilingo. Na sio wewe tu, mpaka mimi nimeliwa kamvilingo. Hatuwezi kukubali, lazima tupambane. Ndio lazima tupambane, ndio lazima tupambane. Mimi nitasimama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ni lazima tunakufa tukiwa tunajitetea, tunakufa tukiwa tunajitetea, tutakufa tukiwa tunajitetea. Ndio tutakufa tukiwa tunajitetea, ndio tutakufa tukiwa tunajitetea. Miamba amejipanga kwa babake. Waliweza kusikia mbona kama kuna watu wanazungumza sijui watakufa wanajitetea. Mshikaji ikabidi aweze kunawa aende akaangalia nini kimetokea. Anafika huko anakuta wamba wamelala, ni hakuna mtu ambaye yuko macho. Kumbe ni mtego, tai kazimwa. Alafu akamwambia Gai, vipi? Sina we hauoni kama ambavyo sisi hauoni. Kilichotokea mwamba ni kilio tu pale.
Ayo, ngufwa, umundu, wekiala, wananiua. We usipige makagali. Unapiga makende wewe, mbona unapiga kwenye makende? Wewe utapasua makende.
Miamba alimtembezea mtimbo kinoma noma, walipiga. Unaelewa kupiga wewe? Watu wanapiga kama vile wanatwanga mahindi. Watu ambao waishatwanga mahindi nadhani wananielewa. Na tai iliwaka, mshikaji alikuwa ameiva vibaya mno. Wamepiga kwenye makende, wamepiga kwenye injini, wamepiga, yani mtu unapiga unakotaka. Alafu baada ya hapo miamba wakatoka kwa babake. Ni lazima tupambane, ni lazima tupambane. Ni lazima tupambane, ni lazima. Mlinzi akaona wewe miguuni zaidi yako babake, nani auawe? Ni wawe na vipofu mimi. Mwamba alitoka mbio. Ni lazima tupambane, ni lazima tupambane, ni lazima tupambane. Mara ilisikika miamba ikabidi watue chini pale. Tulieni hivyo hivyo, tulieni hivyo hivyo. Papa Katimba, mzee wa kazi, yuko na mjegeja. Yoyote ambaye atanisogelea sijali, za kichwa. Ukisogea za kichwa, ukisogea za kichwa, ya nini? Humu tu, humu tu. Mshikaji kanyenyuka pale. Unadhani kuna mtu anaogopa? Unadhani kuna mtu ambaye anaogopa kufa? Hiyo bunduki yako haifiki risasi zaidi ya 15. Hazifiki hizo. Na sisi hapa tuko zaidi ya 80. Unadhani unaweza ukatumudu? Sikia nikwambie kitu ya kijana mpumbavu wa mshenzi mshenzi. Mshikaji akacheka. Unaniita mimi mshenzi? Leo mshenzi huyo niko tayari kufa kwa sababu ya kutetea wenzangu. Tupo Tayari kufa, lazima tupambane. Ndio lazima tupambane, ndio lazima tupambane. Nyie simameni nyie, mbona kama mnakuja kweli? Pastor kabaki anashangaa, miamba ni kwamba ako tayari kufa. Pastor toka amini katika kurudirudi nyuma akadondoka na akadondosha silaha. Mshikaji katika kutembea tembea sikaikanyaga, kapata silaha pale. Kawambia tulieni. Pastor akawa anakimbia pale, mshikaji alipiga ya kwanza lakini alikosa kwa sababu ni kipofu haoni vizuri. Pastor akageuka, akabaki anashangaa. Basi alichokifanya akajua huyu si kipofu, anaona kupitia kishindo, yani masikio yake ndo kama macho yake. Basi alichukua jiwe akapiga pembeni, mshikaji akapiga risasi pembeni, akapiga na ya mguu, kwa sababu mshikaji si anaangalia kishindo. Utoka uamini alimlamba ya mguu pastor. Pastor akapigwa risasi ya mguu, alikuwa akichechemea, hawezi kutembea tena.
Inauma,
inauma, oh inauma, si ndio? Mshikaji akawa anacheka. Namna ambavyo inauma hivyo risasi ndio namna ambavyo ilikuwa ikiuma wakati ukitutafuna kamvilingo. Mpumbavu mkubwa, shetani wewe, ibilisi mwenye roho ya kipepo wewe, leo na kuua na kukili na utoka uamini. Mshikaji alifyatua na huu ndo ulikuwa mwisho wa ubaya, mwisho wa pasta. Na wasi, ukija kukuta kuna mtu anafanya vitendo kama hivi, anatafuna watu twa mvilingo wanaume wenzake au anabaka watoto, toa taarifa kituoni. Na imani kupitia picha hii umejifunza kitu kikubwa kweli. Mimi ni Jini Sauti ya Nang'ata, Jini Sauti ya Simba. Leo bana nimewaletea msanii mpya na anakwenda kwa jina la RJ. Ni msanii ambaye anafanya vizuri kinoma noma, na ametoa ngoma mpya inakwenda kwa jina la Next. Ni ngoma kali kinoma noma. Mimi sihitaji tuweze kuandikia mate, tufanye kitu kimoja. Ingia YouTube upande wa kusearch na utaandika RJ Next na utaiona kama ambavyo inaonekana kwenye skrini yako hapo, na kitu cha kufanya ni kitu kimoja tu, nenda kaitazame video hii ngoma mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kuweza kudondosha komenti yako na kuweza kusema kwamba Genius, nimeijua nyimbo kupitia wewe. Na ninachokuomba ni kitu kimoja tu, msikilize kwa makini huyu msanii, alafu utarudi utanitonya kwamba je, tuwekeze kwa huyu msanii au tuache ujinga.